Tukirudi sasa kwenye masuala zima ya Lukamba kama Lukamba, tulikuwa tumeshakuzoea wewe kama photographer, lakini sasa hivi tunakuona umeingia kwenye tasnia ya mziki.
Yeah.
Ni nini kimetokea hapo, ama ni kitu gani ambacho kimekufanya kwenye photographer kabisa, photographing ukatoka kabisa kwenye hiyo engo ukaingia kwenye engo nyingine ya mziki?
Maisha.
Okay.
Unajua, nafikiri watu wengi sana wanaona ni kitu cha ajabu sana.
Na leo tunataka tuweke clear hapa.
Struggle niloipambania kwenye kamera. Nimepambania muda mrefu sana. Nimeumia sana kuitengeneza hiyo. Sana. Unajua mimi watu wanaonaga kama ndogo fulani katoka tu juzi, lakini nimeumia sana. Sana yani. Kwa hiyo inafika kuna muda ukiona ilipi unaachana nayo. For me lakini nimepambana sana kwenye nafasi yangu sana, nimeijenga sana, nimeikomalia sana, nimeinspire watu wengi sana.
Kuwa kwenye photography.
Na ya mengi niliokuwa
Na ulikuwa unapiga picha vizuri sana.
of course. Kuna muda ikifika unaona acha nibadilishe kwanza nafasi kwa hiyo nione, kwa sababu hata kwa kipindi kile ambacho nimetoka pale ningesema niendelee na hii fani yangu, sidhani kama ningetoboa sana mimi, kwa sababu uadui niliokuwa nao mimi na watu wengine,
Kama ungetoboa. Okay.
uadui ulikuwa ni mwingi sana. Kwa hiyo ina maana nafasi ya ku penetrate ilikuwa ni ndogo sana.
Okay.
Kwa hiyo nikaona kwa sasa hivi acha niingie kwenye muziki, nifanye muziki, lakini career yangu nitaifanya kwenye vitu vyangu mimi mwenyewe.
Uingie kwenye muziki.
Kwa sababu mimi nimesha shoot. Mimi kamera imetaka kunifunga mimi kunipeleka magereza. Yaani mimi nimeingia kinyongo tu ghafla, yani nimejikuta naingia kinyongo, naamua kuona bwana Mungu ngoja niache kwanza. Kwa sababu nime struggle almost karibia miezi 8 mahakamani, unajua. Mahakamani yani kesi yani nginja nginja kwenye sababu ya kamera hiyo hiyo. Alafu mwanangu tu mimi nimembless nini, mimi nimemwambia mimi kushuti kama milioni 6 kuendelea. Yeye akalalamika mwana, akaniambia bwana mimi ndugu yangu naoa na milioni 2. Imagine mimi naenda kumshuti mtu kwa milioni 2.
Kwa milioni 2, okay.
Lakini bado hapo hapo akatoa na hela nusu. Ni mwanangu ujue. Sasa mimi siwezi kumwacha, unaelewa? Ni mwanangu hapo hapo akatoa hela nusu, akatoa 100 laki 5, bado namdai laki 5.
Mpaka sasa hivi anakutizama.
Na kaenda polisi kunishtaki. Kaenda polisi kunishtaki na kaenda kunifungulia mashtaka, yani nimemtishia kumuua. Kwa kesi mahakamani miezi 8. Na anasimama kabisa, iko serious kabisa, anasema yeye ana watoto, ana nini, ana nini, ana kila kitu. Yuko mkavu, yani unajua mimi nakutana na situation ambazo kile nikiangalia nasema huyu ni yeye au kuna tatizo limemkuta? Ni yeye amefuatilia. Na wako fresh tu baridi yani, umeelewa?
Okay.
So niliingia kinyongo, nikaingia kinyongo nikaona
Kwa photographing kama photographing kabisa sasa hivi umeiweka pembeni.
nimeweka pembeni kwa sasa hivi kwanza. Nani nidili kwanza vitu vingine. Nitafanya.
Ukizunguka kwenye mtandao wa kijamii, tuseme kwamba wengi wa mashabiki zako wanasema kwamba yaani huku ulikoingia siko bora kule ulipokuwepo kwenye photography, huku umebadilika.
No.
Unazungumzaje hilo swala?
Before kabisa mimi nilikuwa mwigizaji. Mimi kamera sio eti kama eti nilikuwa ndo nimeamka tu eti from hapa yani watoto wananiambia baba sijui nini na nini kamera, no. Mimi mwanzoni nilikuwa naigiza sana. Nilipoingia kwenye kamera wakaniambia dogo umepotea. Dogo umepotea. Nikasema basi sawa. Si ndio kichwa changu kimesema nimepotea? Basi mimi naamini kupotea kwa kichwa changu.
Kwa unafuata akili yako inavyokutuma.
Naishi kwa jinsi kichwa changu kinavyotaka mimi niishi. Sio wewe, kwa sababu wewe una njia zako na mimi na njia zangu. So nilishikilia na nikaweza ku success. Mimi almost karibia miaka hii napiga picha, anajulikana napiga picha kifesi.
Miwili.
Lakini mimi ndo nilikuwa nazifanya zile kazi. So mimi huwa naamini, najiamini nikiamuaga kitu kukifanya, huwa naamua kukifanya.
Ufati mtu atakavyokushauri.
Sisikilizi mtu kwa sababu kila mtu, dada yangu, ana maisha yake. At the end of time mtu anayekuja anakwambia kwamba kuna hiki, anayekwambia bwana bora ile career yako, muulize lini wewe uliwahi kuja kunipa kazi ya photographer, videographer nikaacha kufanya. Na wengine unakuta kabisa ni watu ambao wana akili zao watu wazima kabisa, ni wengine ni viongozi, wengine ni watu wakubwa. Mtu anakuja anakuambia ndogo, huko umeenda kupotea, mbona huko ulikuwa unafanya mambo yako, uliwahi kunipa kazi wewe? Uliwahi kuja hata siku moja ukaniambia bwana mdogo wangu, basi kazi ya maana hii hapa, hii kutokana na vile hii hapa, ili sasa nisiingie huku. Si unaelewa namna ya kumtoa mtu? Ukitaka kumtoa mtu sehemu moja sehemu nyingine, muonyeshe sehemu hii ina faida kuliko sehemu hii, ili mtu sasa hawezi kufanya.
Kuliko ile ambayo umeingia.
Sasa wewe hujawahi hata siku moja kunipa kazi, hujawahi kufanya nini, unaanza kunilaumu. Unanilaumu nini?
Ningekuwa ni mtu ambaye nakufanyia kazi zako ungesema hapo kweli unalaumu. Lakini wewe ni mtu tu ambaye ushauri bila kitu, ushauri bila ni sasa kila siku unamshauri mtu bila hela, ni ushauri wa nini sasa? Kila siku unampa mawazo tu. Unakaza kumpa mawazo, unajua wewe bora ungetengeneza hiyo kwa brand yako, ungefungua hiki ukaweka hiki. Wewe unajuaje kama hela sina wewe? Ushauri mwingi. Kwa hiyo mimi naangalia mimi na mimi kwa wakati huo unataka nini? Huyo ndo mimi.
Tukija kwenye swala zima la muziki ile ambao uko nalo sasa hivi. Ni muziki mingapi mpaka sasa hivi umeshaitoa?
Kama 8.
Na nyimbo gani ambayo imekutoa zaidi? Yani Okay.
Boss. Boss ni nyimbo ambayo inaiti mpaka leo. Kuna wasanii unayojua wewe na wakubwa tu. Hiti zao wamepiga ngoma zao zote zimekufa, ila Boss bado inaendelea.
Boss bado inaendelea.
Na sio kama ni Tanzania hii, yani ni Afrika nzima. Unaelewa, Uturuki wapi, Zambia wapi, mimi natumia kila sehemu. Lakini watu wanashindwa ku appreciate kitu ambacho kinatokea. Yani ingekuwa ni msanii mkubwa nyimbo yake inaondoka hivi, wangekuwa wanajiongelesha sana.
Kinatokea.
Lakini ni watu ambao wanajua kabisa kwamba hii ngoma imeondoka, ngoma imeenda. Dogo, kuna dogo tukimvuta akikaa, kuna nafasi fulani akikaa, tutaenda, tutaongeza nguvu, tutafanya vitu vingi zaidi. Lakini soko la Tanzania la wasanii limekaa na roho fulani hivi. Ni kama kila mtu hataki mwenzie apite.
Yaani kuna kama makundi tuseme.
Yani wewe unapita njia yako, lakini unaweza kushangaa mtu amekuja ameziba njia yako mpaka unajiuliza, sasa huu vipi? Mbona mimi napita zangu tu huku fresh, yeye mbona na njia yake kubwa tu, umeelewa?
Okay.
Yani imekuwa ni hivyo. Kwa hiyo ina maana wewe ukishajua watu wa namna hiyo unapambana, unadili. Wala usisikilize wala usifanye nini.